Nataka nisimame kwa nasaha wangu leo nifunge ile kikao. Hii nasaha ni yangu na watu Waislamu watafuatilia au watashuhudia clip hii inshallah au sauti yangu hii. Aya ya kwanza, kaulu subhanahu wa ta'ala, Mungu anasema wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, e Mola wangu nimekuja haraka kwako, nimekimbilia kwako kwa haraka ili nitaka nikuridhishe wewe. Maana yake nini aya hii? Aya hii maana yake Muislamu yeyote, tuko katika mwezi Shaabani katikati, inshallah tunakaribisha mgeni kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi tukufu Ramadhani. Hii mwezi hii itakuwa A au B, imma shahidun lana au shahidun alaina. Mwezi Ramadhani itakuwa imma shahidi dhidi yetu kama hujamkaribisha vizuri, hujafanya ibada katika mwezi huu tukufu vizuri, hujafunga vizuri, hujasaidia maskini, hujasoma Qur'ani vizuri, yani hujafanya ibada mbalimbali kukaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa dhidi yako ushahidi siku kiyama, yani atatoa dhidi yako, atakulaumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema Qur'ani na saumu wanafanyia shafaa, wanatetea watu wao, wanakutetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mwanasheria anamtetea mtu wake mbele wa jaji na mahakama, wanakutetea saumu ambayo imefunga kwa ajili ya Allah na Qur'ani umesoma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii fursa waajiltu, sema waajiltu ilaika rabbi litarda, Mola wangu nimekimbilia kwako, nataka nikuridhishe wewe, nataka unisamehe wewe, nataka unisamehe mimi mkosea, nimekuja haraka mbio kwako. Nataka nini? Nataka wewe uniridhie mimi tu. Na Mungu hawezi kukuridhia mpaka umtii yeye, mpaka unaacha ile uovu umefanya, umtubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anafurahi mja wake wakati anamrudi kwake, anaomba msamaha. Na Mungu anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ewe watu umefanya israfu, umeingia maasi, umezama kwa maasi, umezama sana katika bahari ya maasi ya dhambi. Mungu anasema usikateni tamaa kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mungu atasamehe dhambi yeyote umefanya, maadamu wewe uko hai na umefanya tauba kwa dhati na umerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umejuta. Sasa nataka sisi ndugu zangu Waislamu tukimbilie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tugonge mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, na sisi tutakufa, atasimama mbele yake, na hakuna mtu anakuuliza kitu umefanya wema au sio wema ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maadama Mtume Muhammad anasema watu wote wanasimama, kila mmoja wetu atasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mungu atamuuliza. Na aya anasema wallahu sari'ul hisab, Mungu yeye atamhasibu watu, na tena Mungu anahasibu watu kwa fasta, kwa haraka. Utamjibu nini Mola wako? Huwezi kumdanganya, huwezi kuleta uongo, kulia hakusaidii, hakuna mtu anakusaidia isipokuwa ni amali njema, na amali njema utakaofanya hapa. Sasa ndugu zangu Waislamu, 15 hii bado Shaabani, tumpokee, tumsindikize Shaabani kwa nzuri, ni mwezi mtukufu hii, na tumpokee mwezi mtukufu zaidi ambaye ni Mwezi wa Ramadhani mtu yote amefanya dhambi arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu wanasema kuvunja jungu, Waislamu hatuna mambo hii. Taka sisi tuvunje dhambi yetu, tuvunje ukuta ambaye imesababisha sisi tumhasi Mola wetu, tuvunje hii, tukimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja wetu aseme waajiltu ilaika rabbi litarda, e Mola wangu nimekuja haraka kwako, nimekimbilia kwako, nimeelekea kwako, nimetubu, manake nimekosea, nimesimama mlango wako, nipokee mimi mja wako dhaifu, nisamehe. Siwezi kuvumilia adhabu yako hata siku moja, hata sekundi moja siwezi. Umenifanyia mimi ihsani chungu mzima, lakini mimi nimekuasi. Lakini Mola wangu, mimi mja wako niko dhaifu sana, nimekuasi, nimekuudhi, nimefanya maasi, nimekuasi wewe Mola wangu. Niokoe, nisaidie, nisamehe, nimerudi kwako, nimesalimu amri. Wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Nasaha wangu leo ni natoa hii, tukimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yote amekaa na mwanamke hajafunga naye ndoa, amgobe Mungu, akaa naye mbali mwanamke hii, amfunge ndoa, hawaposa mwanamke kwa wazazi wake, hawakaa naye kwa nikah halal. Na mwanamke yote amefanya hivi lazima afanye. Yote anakunywa pombe arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote amefanya riba hawahi kulipa ile deni riba kwa njia yoyote kabla hajafa, na harudi kwa Mola wake. Mtu yote ameingia katika shirki na uchawi arudi kwa Mola wake. Mtu yoyote anafitinisha watu arudi kwa Mola wake, aomba msamaha watu, afungue beji mpya. Na hii ni fursa kwa kila mtu. Ndugu zanguni, nataka nirudie tena tena, someni aya ya Allah Subhanahu wa ta'ala, waajiltu ilaika rabbi litarda. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.